Mnazungumza na waandishi wa habari. Ni kipindi ambacho timu iko mapumziko kupisha FIFA break.
Team si ina train.
Ina train, lakini hakuna michezo ya ligi kuu NBC.
Okay.
Mko kwenye na mchezo ambao unafuata ni tarehe 19 dhidi ya Simba. Zungumza na mashabiki wa Young Africans, kipindi kama hichi nini ambacho huwa kinafanyika?
Ah, wewe kujiandaa. Kwa ninavyokujua Diego haliwezi kuwa swali la kwanza.
Twende kaka.
Umenijaza. Bwana, tuna mapumziko hapa mafupi kwa sababu ligi imesimama kwa sababu ya kalenda ya mechi za timu za taifa, na mapumziko hayo yamekwenda kuathiri tu ligi, lakini hayajatengeneza athari yoyote kwenye maendeleo ya timu yetu, kwa sababu timu bado inaendelea na mazoezi, na kama mnavyoona leo hapa Gymkhana tulikuwa na session ya gym na jioni tutakuwa na session nyingine ya kwenye pitch. Sisi Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wake wengi wameitwa kwenye timu za taifa, timu mbalimbali za taifa barani Afrika. Kwa hiyo wao waliobakia wanaendelea na session zao, na tunaamini wale ambao wamebakia watamefanya maandalizi mazuri, na wale ambao wapo kwenye timu za taifa, sisi kama wanachama na mashabiki wa Young Africans, cha kwanza ni kuwaombea dua wachezaji wetu wasipate majeraha yoyote kwenye kambi ya timu ya taifa. Hakuna kitu kinakata moto kweli kweli kama mchezaji ambaye anatoka mzima kwenye club anakwenda majukumu ya timu ya taifa anakwenda kupata injury. Ni kitu ambacho huwa kinakata moto kweli kweli, lakini kwa sababu hawa wachezaji wanatakiwa watumikie mataifa yao na pengine kwenye mataifa wapo mataifa yetu, hatuna cha kufanya zaidi ya kuombea dua wafanye vizuri na wa Mungu waepushe na majeraha, warudi wakiwa salama, waje waungane na wenzao, waendelee kuipambania klabu yetu. Hilo ndiyo neno langu la kwanza kwa mashabiki na ndiyo neno muhimu. Sasa hivi ni kipindi cha kuwaombea sana dua wachezaji wetu, Mungu awaepushe na majeraha kwenye majukumu yao ya timu ya taifa, warudi, dua ziendelee, tukatane pamoja, tutengeneze timu kwa ajili ya kupambania Young Africans.
Baada ya FIFA break, ratiba mlikuwa nayo ni dabi tarehe 19. Mchezo wa mwisho ni tarehe 15 wa timu ya taifa. Na hapo ndipo wachezaji watakapoanza kurejea kambini.
Yeah.
Na takriban siku 3 kama sio 2 kujiandaa na mchezo mkubwa wa Afrika nzima. Hii kwenu imewapa shida kwa namna ambavyo mmepanga ratiba zenu na wachezaji kurudi na maandalizi ya mwalimu?
Hii imekaa pande mbili eh. Waliopanga ratiba sio watu ambao hawajui mpira na sio watu ambao hawafahamu taratibu za mpira. Kila kitu kimepangwa ndani ya taratibu za football na kanuni zake na maelekezo yake. Football inasema mchezaji anatakiwa apishane masaa 70 na ngapi? 2, kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo kama ziko siku 3 mpaka 4, maana yake kanuni ipo pale pale. Changamoto kubwa ambayo watu huwa wanaisemea wachezaji ni kusafiri, kupata ile fatigue. Mchezaji labda anakuta mechi ya mwisho anacheza, let's say anacheza labda Mauritania au anacheza labda Libya. Ukiangalia connection ya ndege kwa jiografia ya Afrika, huyu player inabidi akae njiani kwa siku 2. Atoke pale a connect ndege labda aende Uturuki, akae labda masaa 10, 15, masaa 20 wakati mwingine, alafu ndio apate na siku nyingine arudi huku. Kwa hiyo kwa jiografia ya Afrika iko changamoto ambayo huwa inazalisha fatigue kwa wachezaji. Mchoko tunasema, player anakuja anakuwa na mchoko wa safari, alafu anatakiwa ajiandae na mechi kubwa. Kwa kuwa jambo hili linafahamika na sisi kama club, idara yetu ya fitness imekuwa ikifanya mawasiliano ya karibu na wachezaji wote kuhakikisha wanalinda miili yao, na tunaangalia njia zote rahisi na nzuri kuhakikisha wachezaji hao wanarudi salama na wanakuja kuitumikia klabu yetu wakiwa wako fit, tupate matokeo mazuri. Mchezo huo kama ulivyosema ni mchezo mkubwa barani Afrika, mchezo ambao Cameroon, Ivory Coast, sijui Togo, sijui Mali, kokote huku ambako wanajua kuhusu wachezaji wao ambao wanacheza hapa Tanzania wataanza kuwa macho na kuufuatilia. Kwa hiyo tunaamini standard ya mechi hiyo ndio inatengeneza standard pia ya ligi yetu. Kwa wachezaji wakiwa fit, hawana majeraha, wataperform vizuri na ligi yetu itakuwa na mchezo mkubwa barani Afrika.
Ali, ukiangalia namba ya wachezaji ambao watani zenu wanatoa kwenda national team na nyie mnatoa namba ya wachezaji wengi kwenda national team. Kwa mantiki hiyo ni kwamba nyie mtakuwa na changamoto ya wachezaji kuwahi kufika wengi kuliko watani zenu ambao mnakwenda kukutana nao. Na wao wana wachezaji wengi wapo kambini mpaka sasa tunavyozungumza, wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii haijawatikisa?
Hapana, na wala sitaki kuizungumzia sana ikaonekana kama ni excuse Yanga tunaitafuta. Ndio maana nimekuelezea kwa mapana yake, Nimekupa na mifano yake na nikakwambia nini kama club tunafanya kuhakikisha hawa watu wanafika na wanafika wakiwa wako fit. Mbungi itapigwa tarehe 19 tuseme inshallah, na nyie mtafurahi, wala msiwe na wasiwasi.
Na matatu zipo.
Wewe subiri tarehe 19 ifike, sio mbali. Ni tunalala tu hapa, tunalala, tunalala, tunaamka, tunakutana nao.
Ile ndoto yako ya kuona jukwaa moja limepungua bado inaendelea kuiota.
Iko pale pale ndugu zangu, iko pale pale. Na yani hizi timu sio kama ndo zinakutana kwa mara ya kwanza msimu huu. Maana nimeona kuna watu wanajiongelesha kana kwamba Yanga ni mpya kwao. Yaani kana kwamba hatujawahi kukutana. Msimu huu ulivyoanza, huu bismillah, msimu huu ulivyoanza tulikutana. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo jipya msimu huu. Yaani watu wasijizime data. Tulikutana hapa wakati tunafungua msimu. Sisi na wao walivyokwenda kujiandaa, walivyojenga timu yao, na sisi tulivyojiandaa, tulivyojenga timu, tulikutana Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sio jambo jipya, ni kiasi cha kutokea pale, kila mtu akafanyie kazi kilichopatikana pale kwa ajili ya maandalizi yajayo.
Ale baada ya makundi yale kukamilika, ile siku ulisikika ukisema kwamba siku ya tarehe 19 hamna mchezo mgumu, ni mchezo wa kawaida.
Ni kweli, ni kweli kabisa, iko pale pale, na tunawaambia wachezaji hilo kwamba tarehe 19 mnakwenda kucheza dhidi ya Simba.
Bado kauli yako iko vile?
Hakuna zawadi nyingine kwenye mchezo huu zaidi ya pointi 3. Yaani msiingie kwenye mihemko, kwa sababu mara nyingi pressure kama hizi za nje ndio zinafanya wachezaji wanacheza nje au zaidi ya wanachojiandaa nacho kwa ajili ya kutaka kuprove.